Katika video ya leo tutakuwa tukiangalia jinsi ya kutengeneza muonekano wa UI and UX design ambao inaitwa kama Glassmorphism. So hii ni technique ambayo tunaweza kuifanya pia ndani ya Photoshop na tukatengeneza muonekano ambao unaendana na ule wa UI and UX design. Na katika njia hizi basi itakuwa ni rahisi kwako kujifunza na kuelewa ni njia zipi unazitumia ili kutengeneza muonekano huu. Pia itakusaidia kutengeneza kazi zako zenye ubora mzuri. Nitakuja nita select hapa kuna hii icon ya rectangle, nitashikilia hapa na zitakuja zitafunguka option zaidi ya tatu. Na baada hapo mimi nitakuja kwenye rounded rectangle, nitaiselect hii. Maana kuiselect hii ina maana nahitaji kutengeneza shape yenye muonekano ambao hauna pembe nne. So mimi nitakuja nita click na nitachora shape kama hii hapa kwa usawa huu hapo, na unaweza ukaona ina shape kidogo hapa. So mimi nitakuja nitaongeza, nitaweka labda tuweke, mimi nitakuja nitaweka 80 kwa sababu huu ni mfano na kuonesha, na unaweza kuona tayari zile edge zetu zimeongezeka, haijawa kama ile muonekano wa pembe nne. Na baada hapo kwanza nita change na color pia, nitakuja nita select kwenye hii icon, nitakuja kwenye haka ka icon hapa, nita click hapa na itakuja hii option ya color hapa, naweza nika change color. Pia shortcut yake hii hapa, unaweza ukaja kwenye hii icon ya rectangle yako uta double click hapa, itafunguka option kama hii na unaweza una change color. So utakuja uta select okay. Na baada ya hapo mimi nitahitaji niiweke kwenye center, nitakuja nitaweka katikati kama hivyo. Na baada hapo hatua inayofuata nitakuja nitaiselect hii background yangu ambayo ni picha, nitashikilia Control J kuiduplicate ili ziwe picha mbili, na baada hapo nitaipandisha juu kabisa kama hivyo. Unaweza kuona tayari ile rectangle yetu imepotea, haipo hapo. Hatua inayofuata nitakuja nita right click hapa na nitakuja nitaiselect kwenye convert to smart object kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja kwenye filter na nitakuja sehemu walipoandika blur na nitakuja nita choose Gaussian blur kama hivyo. Unaweza kuona picha yetu imekuwa kama imefifia fulani. Na kiwango ambacho nitapendekeza kukiweka hapa kwa mimi nitapendekeza iwe ni 30. Sasa wewe utaangalia kutokana na picha yako ipo katika muonekano gani, au unahitaji blur yako ionekane katika muonekano upi. Ila kwa kiwango ambacho mimi nakipendekeza kizuri zaidi basi ni 30. Nitakuja nita select okay. Na baada ya hapo hatua inayofuata pia nitakuja kwenye hii picha yangu ambayo ni background, nita right click na nitakuja nita select kwenye create clipping mask kama hivyo. Unaweza kuona tayari tumeshatengeneza muonekano huu hapa. So baada ya hapo hatua inayofuata tutakuja kwenye ile shape yetu, tutakuja tutaiselect hii, nita right click na nitakuja kwenye blending option. Itakuja itafunguka option kama hii hapa na nitakuja nitaiweka hii interface hapa. So hatua nayokuja kuifanya hapa ni kuja kuweka baadhi ya vitu ambavyo vikae sahihi, yani kuongeza kitu kipendeze zaidi ili picha yetu iwe katika muonekano mzuri. So nitakuja kwenye hii stroke, nitaweka on hapa, itakuja tiki kama hii hapa. Unaweza kuona kuna line nyeusi hapa inaonekana kwa mbali. Ngoja tuizoom kidogo, unaweza kuona kuna line nyeusi hii hapa, unaiona hapa. Basi mimi nitahitaji iwe ni nyeupe, nitaiselect hii stroke na nitakuja kwenye size hapa, nitakuja kwanza nitaweka 5. Size yangu nitataka iwe 5 kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja nita change color hapa, nitakuja nita select white kama hivyo. Tayari tutakuwa tumetengeneza hii hapa. Basi tunaweza tukaona imeng'aa sana, hatuhitaji ionekane hivi. Kwa hiyo tunachokifanya kwanza, hatua ya kwanza, mimi nitakuja kuna hii position. Hii position basi kuna inside, outside na center. Hapa ina maana kwamba ikiwa ni outside, ina maana stroke yako itakuwa inaongezeka kwa kutoka nje. Ina maana ikiwa ni inside, stroke yako itakuwa inaongezeka kwa kuingia ndani. So mimi nitakuja nitaweka tu outside kama hivi, na baada hapo nitakuja nitaiweka ule ule usawa wangu wa 5, na nitakuja kwenye blending mode. Hakikisha basi hapa kwenye blending mode inakuwa ni normal. Na baada hapo nitakuja nitapunguza hiyo opacity, nitakuja nitaangalia ni kiwango kipi ambacho kitapendezesha kazi yangu. So mimi nitakuja nitaweka 25 kama hivyo. Unaona tayari tumetengeneza edges fulani hapa kwa pembeni. Okay. Na baada hapo nitakuja kwenye gradient overlay, nitaweka tick hapa na nitakuja nitachange baadhi ya setting. So nitakuja hapa kwenye gradient, nita click hapa na nitakuja nita change kwanza, nitakuja kwenye basic, nitakuja nitachagua hii black and white. Na baada hapo nitakuja kwenye hii icon hapa, nitakuja nita change, nitaweka labda tuweke kidogo inaitwa rangi gani, gray. Nitakuja nitaweka hii icon yangu size hii hapa kama hivyo, na baada ya hapo huku mwisho nitakuja nitaiselect kwenye white kama hivyo. Kinachofuata hapa nitakuja nitapunguza opacity isionekane kama hivi. Nitakuja nitaselect hii icon ya juu na itaniletea option ya opacity. Ina maana hapa nitakuwa naweza kupunguza opacity ya kiwango ninachotaka. Kama nitaweka 10 utaiona inakuwa kama hivyo, Na huku kunakofuata pia nitakuja juu nitaselect hapa na nitakuja nitaichange, nitaweka 12 zipishane kidogo kama hivyo, na baada hapo nita select okay. Unaweza kuona kuna utofauti fulani hata tukiwa tunahamisha basi angle za hii gradient yetu, unaweza kuona rangi inahama kama hivyo. Unaweza kuona kila ninapohamisha basi inahama. Ni vile ambavyo unahitaji hii Glassmorphism yako ionekane katika muonekano upi. Kama uhitaji basi una uwezo pia wa kuiturn off hii na ukaendelea na vitu vingine, ila vizuri zaidi weka on ikae kama hivyo. Na baada hapo basi mimi nitapenda niweke katika degree 45 kama hivyo, na baada hapo nita select okay. Hapo unaweza ukaandika text yako yoyote ile ambayo unahitaji ionekane hapa. Basi mimi nitakuja nitachukua hii horizontal type tool, andika Photoshop 2022 kitu kama hicho hapo. Nitakuja nitaiweka hapo na nitaichange katika aina ya maandishi. Okay, let's say tuweke hii hapa na nitapunguza size mpaka hapo. Nitakuja nitaiweka kwenye muonekano huu hapa. Okay, pia tunaweza tukachukua na logo tukaiweka hapo kama hivyo. So hapa nakuonesha mfano wa kazi ambao unaweza ukaifanya ili iwe katika muonekano mzuri. Kitu kama hiki mimi nitakuja nitaweka hapa kama hivi. Unaweza ukaona tayari tunakuwa tumetengeneza kitu ambacho kinavutia. Pia unaweza ukaimove hii glass yako inahama bila kuleta shida yoyote. So utakuja utaselect ile rectangle yako, Control T, na unaweza ukaona unavyo move basi inakuwa inatengeneza ule ule muonekano kutokana na position ambayo wewe unaipeleka. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu jinsi ya kutengeneza Glassmorphism ndani ya Photoshop. Ninachokuomba ni usisahau kusubscribe, like na kucomment.